Sisi hapa tunasoma maulidi ya Mtume ambayo sisi tunaamini kwamba tunafanya mambo mazuri makubwa kwa ajili ya mtume wetu. Na kuna wengine wanaona kama tunacheza hivi kwa bahati mbaya. Kwa hii nini bwana? Mtume hakufanya, masahaba hawakufanya, salafun salih, tabiina na tabiihim biihsani ila yaumiddin hawakufanya, na wao kanu ahrasu nnasa bidini, biumuri dini. Wao ndio watu walikuwa wanapupa kubwa sana ya mambo haya ya dini. Lau kana fihi khairan lasabakuna, wanasema hivyo. Kama hili jambo lingekuwa ni jambo la kheri, basi wao ndio wangetutangulia, wangelifanya. Sasa sisi tunasema kwamba hapana, wote walifanya, wote, kuanzia mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alifanya maulidi kwa mtindo wake. Kama ungependa uone amebeba kitabu cha Maulidul Barzanji, ingekuwa tatizo, kwa sababu wakati huo hata maulidi yenyewe haijatungwa. Huyo mtungaji alitengeneza hiyo Sayyidina Jafaru al-Barzanji hajazaliwa. Huyu ni mtu wa juzi tu hapa. Lakini ilikuwepo maulidi kwa mtindo wao. Ukiona jambo halafu ukawa haulijui, usikurupuke. Hii ilmu hii bwana ina mambo. Unaweza ukadhani wenzako ni wajinga, hawana wanachojua, na wewe ndio mwerevu, unapanda na kiburi kwamba hao wamepotea, wajinga tu hawa, hawana wanalojua. Wanajua, wanaogopa tu kukuita na wewe mjinga, kwa sababu adabu ya kiilmu inawaziwia. Lakini wanajua kwamba lililmi thalathati ashbab, hii elimu hii ina shiburi tatu. Hii elimu ina shiburi tatu, ina maeneo ya kupimia vipimo, ukamjua kwamba huyu ni alimu, anayo ilmu, viko vitatu. Kwa hiyo kila ukimwona ukiwa mwanazuoni unajua hii ya kwanza, huyu yuko daraja ya pili, huyu yuko daraja ya tatu. Na haya maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah, anasema lililmi thalathati ashbari, hii ilmu hii ina vipimo vya kuichukulia kumjua mwenye nayo ya aina tatu. Man dakhala fi shibri al-awwal, ukimwona mtu wa kwanza kaingia kwenye ile shibri ya kwanza, ile kipimo cha kwanza, takabbara, anapata kiburi.